Niliposikia yupo huku, niliamua kufunga safari na kuja. Nilimkuta huku kweli, hakujua kuwa nakuja. Basi nashukuru Mungu alitupa, tukasaidiana kusimamisha hizi nguzo tatu hizi na yeye. Zilikuwa ni nzito kwa peke yake asingeweza. Kwa hiyo kwa kufika kwangu alikuta nimepata msaada. Lakini nilipoondoka hapa nilikuta kuna kitu moyoni mwangu, mzigo mzito sana. Imenipei. Namshukuru Mungu nilirudi nyumbani. Ningetamani kufanya zaidi. Siwezi. Nawaombeni sana vijana, chukueni hii kazi ya kwenu, msimwachie mtu yoyote, msikubali, msikubali kabisa. Jipangeni, hata ikiwa kila wiki wakija hata wawili, yani wekeni ratiba, hata kila Jumapili waje watu wawili, mpaka kuhakikisha kazi hii inasimama. Katika kazi nilizoziona za tofauti, hii ni ya tofauti, hii ni ya tofauti kabisa, hii ni ya tofauti. Namshukuru Mungu nilirudi nyumbani nikiwa na mzigo, nitapata wapi MEGAPHONE? Kwa sababu alisema nitapata wapi MEGAPHONE. Nikaa nawaza kama Mungu angenisaidia nipate kazi nifanye nikanunue MEGAPHONE nimletee. Nashukuru Mungu akanisaidia, nikaa nimefika kwa mchungaji wangu nikamweleza. Nilipomweleza, yani kabla sijamaliza akawa ameniruhusu MEGAPHONE, akasema chukua peleka. Moyoni mwangu nilikuta ni Mungu alikuwa ameshatangulia kumbe. Hebu lete nimpe. Lete.
Maiki kwake. Ah, maiki yake.
Anaweza kuitumia. Kwani iko kwenye video. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi nilipomwambia mchungaji hakusita. Nikachukua MEGAPHONE nikaenda nikaiangalia. Ilikuwa na tatizo kidogo kwa sababu ilikuwa imewekwa muda mrefu haifanyi kazi. Nikaifungua nikaishughulikia mimi mwenyewe.
Nikairekebisha sehemu zilizokuwa na matatizo, nikaisafisha. Nikaanza kuwaza nitapata wapi maiki. Huu waya ulikuwa sio mzuri nao nikatengeneza, sasa sina maiki. Lakini sasa wakati nawaza labda Mungu akinisaidia nipate kazi nikanunue maiki, basi nikawa nimepigiwa simu kuja huku tena. Kwa hiyo nikawa nimekuja bila maiki. Nikawa nimepata MEGAPHONE na waya huu niliotengeneza, lakini maiki nikaa sina. Lakini hii maiki ni ya mchungaji, ya mchungaji Msoloka. Sasa sijajua kama Mungu yeyote atakayeweza kununua maiki, basi hapa tujue kwamba hii amplifier haijakamilika bila maiki. Lakini kama itashindikana, mimi nitakuja naye. Mungu atanisaidia tu, nitamletea. Naomba nikukabidhi.
Kidogo. Angalia kidogo. Kimoja.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba Mungu amtie nguvu. Naomba Mungu awape macho ya rohoni kuona. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa msaada wa Mungu tunaweza kufanya.
Amina.
Lakini saa nyingine tunatamani kufanya zaidi, lakini saa nyingine tunakutana na upinzani. Lakini cha msingi ni nia ya kweli ya rohoni ya kufanya pamoja na Mungu. Niliandika kwenye Facebook wakati nimekuja hapa mara ya kwanza, nilisema ni heri kumtumikia Mungu kwa kile kidogo kuliko kuwa na kingi kujifurahisha kwa anasa. Lakini tuondoke tukiangalia kwamba hili ndilo paa. Na nashukuru Mungu kwa kushusha mvua pia, hata siku ya leo tumenyeshewa ngao kidogo, lakini inatuonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa tuone nini kinachotakiwa kufanyika. Lakini mimi namwamini Mungu kwamba muda sio mrefu sana tutakuwa na kanisa zuri tu sana mahali hapa.
Amen.
Amen. Na kwa sababu amesema hapa ni kwa muda, tutaenda kwenye kiwanja cha kanisa, lakini naamini mimi litasimama kanisa kwa mara hii.
Amen.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo alizonipa yeye kidogo, lakini na nilivyoambiwa na mchungaji ya kwamba wamepita wachungaji karibia watatu eneo hawakufanikiwa. Lakini sasa hii ni mwisho sasa. Kanisa linaenda kusimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hata kama kuwe na wachawi wa aina gani, kuwe na shetani ndo nyumbani kwake, lakini ajue sasa tumekuja kuteka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninachowaomba, jipangeni. Viongozi wa vijana, jipangeni kweli kwamba unapolala hakikisha kwamba hata kwa mawazo yako. Saa nyingine usiku nilikuwa najiuliza, hivi kwa mfano ameenda kule, nilikuwa namuuliza mjomba wake kwamba ana mawasiliano na huyu, akasema hana, na nimejitahidi kumtafuta hana hata simu.
Sasa nikafikiria hivi, kwa mfano kule akikosa chakula atafanyaje fanyaje ili ale huku? Hebu fikiria wewe, atafanyaje fanyaje ili ale akiwa eneo hili akikosa kitu chakula, na wakati huo hana mawasiliano na yeyote aliye karibu naye. Kwa hiyo hilo nataka kuwaachia vijana, lazima mjue kabisa kwamba hata unapofanya shughuli zako, hebu kumbuka kumalizia hapo. Sikwambii ufanyaje, ila tu fikiri kwamba kuna mtu mmoja, yani ni kama yuko kwenye kisiwa cha Patmo hivi, anaweza akafanya kazi gani ili apate chakula? Akikosa sabuni anaweza akafanyaje fanyaje ili basi hata apate. Lakini hata kama akiumwa huku hivi atafanyaje ili tupate msaada wa mawasiliano naye? Nikafikiri sana, nikawa nimekuja na simu moja, sikuwa nimeichunguza vizuri. Nilipofika pale wakati naiangalia nikajikuta kumbe ina tatizo. Ina tatizo la nadhani ni system charge. Basi nikajikuta nimeumia sana kwa sababu nimebeba simu toka Dar es Salaam, kumbe ina tatizo. Basi nikawa nimeona sasa siwezi kumpa kitu ambacho sio hakiko kamili. Nikawa nimeiacha pale. Lakini hilo nalo angalia pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunakuwa na mawasiliano naye ya karibu, kwa sababu sehemu aliyojichomeka haina msaada wa aina yoyote zaidi ya kuzungukwa na maadui tu. Na kama hapa ndo anapolala na hapa ndipo anapokula, hapo hilo ndo jiko, hapo ndipo anapopikia, anapata msosi wake hapo. Tunatakiwa kuwa na macho ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba kama vijana fungeni kwenye mioyo yenu, hata kama mkiwekeana tu kale kananii kwamba kila Jumapili angalau hata kama kila mtu akija na 500 500, mkamtuma hata mwakilishi mmoja kwamba hebu nyinyi mnaenda zamu hii pelekeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ikiwa 200 200 tu itafika hata 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nikaa nawaza sana, yaani mawasiliano yake na yeye huku aliko ni magumu sana, lakini naamini kwamba Mungu atatusaidia.
Amen.
Kama sio wewe hutagundua haraka, mimi nitafanya kwa haraka kuhakikisha kwamba tunakuwa na mawasiliano naye ya karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukizingatia kwamba huyu ni kijana, heri ingekuwa ni baba mwenye familia, anaweza katiwa moyo hata na mkewe. Kwa hiyo huyu anajitia moyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mimi nisiwe na muda mwingi sana. Naomba kwa wale waliojiandaa kwa neno, jiandae. Basi tutatumia muda mfupi, halafu tujipange kwa namna mlivyokuwa mmekusudia, tuingie huko mtaani kwenda kushambulia tu ili tuwe na muda mrefu wa kupiga vituo vingi mahali na mahali na mahali, na namna mlivyokuwa mmepanga, sijajua mmepangaje, muendelee na ratiba yenu. Mimi nitakuwa mwangalizi. Kazi yangu mimi ilikuwa ni moja tu, kumletea chombo hicho, na Mungu akiponye, akifanyie kazi. Hii inatumia betri 8. Kwa hiyo mwe mnakumbuka kwamba, kwa sababu kwanza nilikuwa nawaza kwamba ningekuja hata na katoni kwamba mpaka atakapoimaliza basi itakuwa imemsogeza kidogo. Lakini ujue kabisa kwamba hii kwa namna yeye alivyo atakuwa anaitumia kila siku, sio Jumapili za ibada. Maana yake kila wakati atakapojisikia yeye atakwenda. Sawa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunatakiwa kumwezesha betri 8 angalau kwa kila wiki, hata kama zikija betri 8 akizitumia zikiisha tena wiki ijayo zinaweza zikaja zingine. Ikipatikana katoni, tunajua kwamba katoni nzima hiyo mpaka amalizage, na kwa sababu mawasiliano mtakuwa nayo, basi mkichelewa mimi nitaleta kutoka Dar es Salaam.